Marhaba mwanamichezo, ni matumaini yangu kuwa ubo heri wa afya kama nilivyo mimi katika Jumamosi hii ya 3 ya mwezi wa Septemba. Kumbuka kwamba ni mwezi ambao tumeshuhudia mambo mapya, serikali mpya, na hivi tunatarajia mambo mapya katika serikali ambayo tumeshaipata, na vilevile katika sekta ya spoti huenda tukatarajia mambo mapya vilevile. Huenda rais akateua jopo maalum ambalo litaendesha sekta ya spoti na kuimarisha zaidi ya hapo awali. Leo hii tena na kukaribisha katika kipindi chako Maridhia. Kumbuka kwamba hapa ndipo tunaweka mambo paruanja, tunazungumzia, tunadadisi ama tunashiriki mdahalo na wageni wetu kuhusiana na mambo ambayo yanaathiri mwanadada moja kwa moja na pia we mtazamaji na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo na siku zote sipo peke yangu, niko na mjomba Kiarie. Niite Akadeli Aita. Tuungane tena tuzungumzie katika 21144 na vile vile mitandao zetu za kijamii zote at GBS TV Africa, na usikose mtandao wangu wa Twitter tuzungumze kimichezo at Ekadeli Aita, Twitter, Facebook Ekadeli Aita na vile vile Instagram Ekadeli Aita. Leo hii acha nimsalimie Kiarie. Kiarie, uko vipi?
Uko buheri wa afya. Shukrani na kuona umeng'ara, sijui Baragoi vipi?
Kule kuko sawa, kule mambo yametulia. Tunasema unajua ndo tushatoka katika lile joto la uchaguzi, watu wamechaguana. Sasa hivi kumetulia, Kiarie.
Naam. A warm welcome Saturday afternoon, the 17th of September to 2022. Your special edition, SPORTS SUGU, we say it's a dedicated women-only sports channel. We are on episode number 5, season 2. We have gone through 18 episodes. Thank you for being with us. Thank you for walking with us. Tunazidi kukushukuru. My name, Kiarie Mwangi. Social media handles, Kiarie Mwangi, LinkedIn, Kiarie Mwangi on Twitter. And tunasema peace imetii. That is our hashtag. That's our conversation. Mjomba, amani kwenu unaonaje?
Na wakumbuke hili ndio jukwaa lao maalum, na siku zote tunasema kwamba kama
Kama hawapo, hatupo.
Sisi hatupo.
Naam.
Leo tunatangamana hapa na kama vile wamesikia hashtag ni peace imetii. Tunazungumzia usalama, umoja katika nchi yetu. Ndo tumetoka katika uchaguzi, tumempata rais mpya. Mwanzo pongezi kwa rais ambaye ameshatoa mamlaka yake siku ya Jumatatu, Jumanne.
Jumanne.
Jumanne yupo mamlakani sasa hivi. Tunatarajia mambo mapya kama nilivyosema hapo awali. Na leo hii tunahubiri peace ama amani, umoja. Kwa hiyo tunaye mgeni ambaye atatuzungumzia mada yote, mambo yote kuhusiana na amani.
Naam.
Kwa hiyo tumkaribishe.
Tumkaribishe, lakini kabla tumkaribishe, tumkumbushe our viewer. In Africa we have had peace conversations. Tumekuwa na conflict, tumekuwa na many countries in Africa na tumeona how they have used sports as a tool.
kama chombo cha kueneza au kuleta watu pamoja.
2001, Sierra Leone, after a decade of civil war, there was the amputees. Na after amputee kulikuwa na kitu inaitwa amputee football. Which was basically a rehabilitation tool. Manake kulikuwa na so many people ambao walikuwa amputated, their limbs were cut off. 205, rafiki yako Didier Drogba
Na Didier Drogba, Ivory Coast.
Pale Ivory Coast, we saw at the height of civil war in Ivory Coast, alikuja ka hold football tournament na inasemekananga in 2 weeks guns went silent.
Naam. Na vile vile mshindi wa Ballon d'Or ambaye ni wa kipekee huko Afrika, George Weah, alieneza amani kule Liberia ambapo kulikuwa na matatizo ama civil war.
Wa kipekee. George Weah. Civil war.
Kule Liberia.
So, Ekadeli, it is obvious.
Naam.
Peace is a great requirement na tumeona vile sports has been used as a powerful platform.
Na kuna kauli ambayo umenikumbusha, kuna kauli ambayo Nelson Mandela alisema, akasema kwamba sport has the power to change the world. It has the power to inspire. It has the power to unite people in a way that little else does. It speaks to the youth in a language they understand. Kwa hiyo spoti imetumika, ni chombo ambacho huleta watu pamoja, utangamano na maridhiano.
Naam. Bila la kupoteza wakati.
Maanake tumezungumzia spoti mpaka Nelson Mandela tena tumemtaja. Tuko na mgeni leo kutoka NCIC. Tabasamu mimi nishaona. Na nayo je, Kadeli?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Iko hapa ameng'aa, ni binti ambaye Irene, karibu katika Sports Sugu.
Binti, eh.
Jisikie nyumbani hapa, jisikie nyumbani, tuzungumze kuhusiana na swala hili la peace na hashtag ni peace imeti. Tuzungumzie mtazamaji wetu pale.
Labda tumuulize tu ndio tumkaribishe rasmi. Jina lake, ametoka wapi na tume ametoka, tunaona tu election bila noma, hatujui.
Hatujui Ni nini hiyo haswa, atatuambia kwa undani.
Hatujui. Ni nini hiyo? Ehe. Naam, Irene, welcome to the show, Irene.
Thank you so much. My name is Irene Osebe. I work with the National Cohesion and Integration Commission and in the Department of Public Outreach and Engagement Department. Today we are here to celebrate the peace in the country. NCIC, as most of you know, or have heard, is a state agency that was established after the unfortunate events of 2000, 2007, 2008, post-election violence. The aim was to bring national unity, eliminate all forms of ethnic discrimination, and facilitate the equality of all the ethnic groups in Kenya. NCIC has been at the forefront to promote peace in the country and healing, basically, after the unfortunate events of 2007, 2008. To do this, NCIC has been using different strategies. There's been peace engagements, there are forums with the different groups of the community, youth, women, basically to bring people to know about peace. But the most important strategy the commission has used is sports. Sports, which happens to be a universal language for everyone, and that is why we are here today to celebrate the sports and the communities that have been involved in the sports. Yeah.
I've seen it, sports as a tool of peace. I've seen you in Jericho. Was it Jericho or Camp Toyoyo?
Camp Toyoyo.
They were there.
Ehe. Na tena labda tulimuona Kibra, tulimuona Korogocho.
Kibra, Korogocho.
But again, kabla tuende hapo Ekadeli, kulikuwa na ile NCIC walituambia election bila noma.
Naam.
Akatuambia ati that is the one thing, that was the one roadmap. Walituambia, I think ilikuwa 2 years ago. Irene, tukumbushe, how many years ago?
NCIC in 2000 and 2020 walikaa chini na washikadau wa amani, then they came up with a roadmap. That was in 2020, a roadmap to peaceful elections in 2022. The roadmap, the clarion call was to synergize all the stakeholders, peace stakeholders, to come together and ensure their strategies they'll achieve a peaceful 2022 elections. And that's how they came up with the Elections Bila Noma hashtag. Actually, that's what the commission has been engaging in since 2020. There have been so many forums, concerts, everything geared towards peaceful 2022 elections. So
Inaonekana, Ekadeli, kama kuna kitu moja NCIC walifanya, they created a roadmap, walituonyesha njia, wakafuata njia, na kwa kweli matokeo, sijui kama matokeo unaona, Matunda ndio haya.
Naam. Matunda ndo haya.
Ndio
Kuna utulivu.
Kuna utulivu.
And I think walisema ni election peaceful campaign before, during And after.
and after.
Labda tumeze tama maji.
Kwa hiyo, bado Wanatumia, kabla tuendelee, bado wanatumia hiyo hashtag bado, election bila noma sasa hivi.
Elections Bila Noma, yes, it was before, during and after elections. Bado inaendelea, but pia sasa tumeongezea peace imetii. After the elections we are celebrating that this peace we were campaigning for, actually sasa tumeipata.
Tumeipata, Tumeshiba.
Imekubali. Imekubali Kenya. Eh?
Sasa Imekubalika.
Imekubalika.
So ndio tunasema sasa Peace Imetii. Even though this one has not been officially launched, the Peace Imetii ndio tunatumia sasa katika engagement zetu, especially with the communities. So penye tunaenda tuna celebrate tukiwaambia Peace Imetii.
Peace Imetii.
And it's a continuous. Even the election bila noma is continuous.
Nzuri sana.
Yes.
Kiarie.
Naam. Kwa hivyo ndugu Ekadeli, kabla tupige tama la maji, tujikumbushe kuwa tukirudi sasa Irene atuelezee juu ya election bila noma, lakini most importantly Peace Imetii, manake amesema imekubalika.
Imekubalika.
Na tunashukuru ile amani ile tumekuwa hiyo roadmap, tuna matunda yake leo.
Naam. Atatuambia zaidi, matunda tumeyaona tayari, na atuambie mwelekeo wao ni upi tukiendelea. Kwa hiyo tutapumua kidogo, kisha tutarejea, tutazamia swala hili hashtag Peace Imetii, atuzungumzie kwa undani Peace Imetii inahusisha nini haswa, atuelezee tu kwa undani. Kwa hiyo tunapumua kidogo, kisha tutarejea.
Everywhere, GBS.
Thank you once again, our dear viewers, to being with us, to remaining with us. Our social media handles, GBS Africa at Facebook, at Instagram, Twitter, Kiarie Mwangi, Twitter and LinkedIn. Our SMS number 21144. Zidi kuongea nasi, keep engaging us. Today we are having an interesting conversation. We are gaining the fruits of peace. Tunashukuru kuwa na amani ile tumekuwa nayo katika uchaguzi. The last 2 months tumeona the benefits of peace na tunajivunia amani Jumamosi ya leo. Ekadeli.
Wanaweza tuma mada yao ama mchango wao watupe katika rafa 21144 wachangie katika swala hili. Kumbuka tunatumia hashtag Peace Imetii. Unaweza changia tu, tuambie, je, kumekuwa na utulivu, ulikuwa unatarajia nini na unatarajia nini kwa sasa ambapo tumepata serikali mpya tukiendelea?
Naam. Ndio tukamkaribisha tena guest wetu Irene Osebe kutoka NCIC. Alikuwa ametueleza election bila noma, alikuwa ametuambia roadmap, alikuwa ametuambia umuhimu wa amani.
Naam, amezitaja. Naam, na akasema kwamba washikadau mbalimbali walikuja wakashikamana, wakasema kwamba tukuje na hii hashtag ama tuje na hii nguvu ya kuunganisha watu na ama kueneza injili ya amani ili tusipate matatizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho NCIC sasa hivi wanakifanya.
Wanakifanya. Na ametueleza tena akasema the peace ilikuwa peace before election, peace during election, na sasa tuko after election na kuna mikakati fulani, kuna mbinu fulani, kuna shughuli fulani zinaendelea pale community.
Naam, na akaongeza kwamba 207 208, kumbuka kulikuwa na matatizo ya hapa na pale kuhusiana Na watu, na hilo jambo ndo limefanya NCIC ikachipuka, si ndo hiyo?
Purukushani hapa.
Kueneza amani, ndio tujifunze kwa mambo ya awali ambayo yalituathiri. Kwa sasa ona watu wametulia.
Watu wametulia.
Kwa hiyo kongole kwa NCIC, wamekuwa wakieneza injili yao. Na kwa hapa tuzungumze Peace Imetii, hashtag leo.
Peace Imetii. Irene, welcome back. Last week, tell us what has been happening after election.
Oh, thank you. The roadmap that the commission came up with, it was talking about before, peace before, during and after elections. So all the efforts hazikuishia after election watu wamepiga kura ati sasa NCIC imelala. Commission bado iliendelea na kazi, na cha muhimu walikuwa wameweka mikakati baada ya uchaguzi ni nini itaendelea.
Nakumbuka.
Sasa katika hiyo mikakati walikuwa wameweka, mojawapo ilikuwa kurudi tena kwa jamii, kwa sababu election bila noma ili trend sana.
Naam.
Kila mtu nafikiri katika kila pembe ya nchi alipata opportunity ya kujua election bila noma inasimamia nini, inaongelea nini.
Naam.
So watu wengi wakachukulia hiyo maanani, wakajua election bila noma ni responsibility ya kila Mkenya, si ya tume kukuja kuambia watu sasa lazima muweke amani.
Naam.
Watu waliambiwa election bila noma inasimamia nini, ni kuweka amani before, during and after elections. Watu wakatii hiyo, wakaambiwa piga kura, ukirudi nyumbani usiende ati we unachunga kura ama unafanya nini, ama wanaambiwa ni kupiga kura na kuweka amani.
Utulie.
Sasa after hapo watu wengi wanafikiria kazi iliishia hapo. Tume haikusimamia hapo, kazi yake haikuishia hapo, ilisema bado tutaendelea na hiyo injili yetu ya amani.
Naam.
Amani.
Sasa katika hii injili ya tena kuendelea na hiyo election bila noma ambayo sasa sahii wanasema ni peace imetii, commission ikakuja na strategies
Kueneza amani. Naam.
Yeah.
za kuengage communities kuhakikisha kwamba hii amani bado inaendelea. Ile amani tulikuwa tunatafuta tumeipata ndio, but bado lazima tuiendeleze hii amani.
Naam.
Na pia katika uchaguzi, kwa kila competition yoyote kuna kwanga wale washindi na kuna wale wanashindwa.
Washindwa.
Sasa kuleta hawa watu wote pamoja, because the most important thing ni watu wote waishi pamoja, ni kuhakikisha kama hao wanasherekea na hawa pia wamehuzunika waweze kuletwa pamoja,
Naam.
Uwiano.
uwiano uingiane, watu wakae vizuri tena, wajue sasa kura zimeisha, sasa tunaendelea mbele na nchi yetu.
Naam.
Naam.
So katika hii harakati commission ikaamua kuengage communities, ikasema kwanza tunaanza na sports.
Oh, spoti.
Tukaanza na Nairobi. Nairobi tukaangalia katika mitaa yetu penye ilianzia, tufanye sports. Unajua sports venye unajua ina pull crowds, community wanakuja,
Aha.
Yeah.
sports inaunganisha watu. So kuangalia kutumia wale partners katika these local communities, NCIC ikapanga, tukakuwa na, for now in Nairobi tumekuwa na activity tatu tumefanya.
Aha.
Okay.
Katika moja tulifanya, tulianzia Camp Toyoyo, Jericho.
Kamtoyoyo tulikuwa kule.
Jericho, ehe, naam. Tulikuwa kule academy.
Tukatoka pale, unakumbuka,
Naam. Nakumbuka.
Ehe.
tukatoka Camp Toyoyo tukaenda Undugu Grounds in Kibra.
Ehe. Undugu. Ehe.
Pale pia tukakuwa na sports, jamii ikaongeleshwa kuhusu umuhimu wa amani hata baada ya uchaguzi.
Naam.
Hapa tunasisitiza bado baada ya uchaguzi kuna ya kuendelea
Aha. Baada ya uchaguzi.
Ehe.
Naam.
amani.
Naam.
Pia kutoka hapo tukafanya show ya mwisho in Nairobi, tulifanya Korogocho huko Sports, St.
Korogocho.
John Sports Center.
Ehe.
Aha.
So katika hizi event zote commission ilikuwa na aim moja, kufikia kila mmoja katika jamii, kusisitiza ile amani tulikuwa tunafuatilia sana, tumeipata na
Aha.
Okay.
pia tuendelee kuitunza.
Okay.
Aha.
So ikakuwa ni one of the aim ilikuwa ni kucelebrate jamii,
Ah.
Aha.
kuambia asante sana, mmepiga kura na maintain hii peace. So tukaendelea, ndio inaitwa Peace Imetii.
Ah, okay.
Peace imetii.
Imetii.
So katika hizi events tulikuwa na various sports.
Mhm.
Kwanza kama Jericho tulifurahia, tulipata new sports kama kabadi,
Aha. Kuna
Ehe.
kulikuwa na koko,
tchoukball pale tu. Watu walicheza
Koko.
watu walifurahia.
kabadi.
Na katika hiyo wakati watu wanacheza, wale participants walipata opportunity ya kuongea kuhusu mambo ya election na kuhusu mambo ya peace.
Yeah. Eh.
Naam.
Katika ile ikifika ni break time, watu wana kwanza zile teams walichukua wale hizo teams wakienda break wanakaa chini, wanaongea, wanasema kwa mtazamo wangu mi napenda hii imefanyika hivi, hii imefanyika hivi, wana share basically, na hiyo inawaleta pamoja, na hizi engagements zilikuwa successful.
Aha. Yale mazoezi. Wana. Naam. Naam.
Ah.
Yes.
Na hata kama unakumbuka Kiarie, baada ya kumaliza hiyo shughuli kucheza na nini na nini, kuna mtu ambaye alizungumza, akazungumzia watu katika tu harakati za kueneza ile injili ya amani.
Eh. Naam.
Na labda nikuulize Irene, kuna Vijana sana sana ndio huwa anatumika haswa kuvuruga amani. Je, mnalenga sana vijana ama ni jamii yote kwa ujumla?
Commission kwanza ina eliminate any forms of discrimination. So kwa jamii pia hatuna hiyo discrimination ya kusema ni vijana pekee, ni wamama pekee. Commission inahusisha jamii yote.
Jamii yote.
Sasa tukienda pale kama ni hizi sports, kuna vijana, kuna ile forum ina target vijana.
Aha.
Sana sana kama sports ina target vijana. But hao vijana, okay, vijana Kiswahili sanifu nasema vijana mostly watu wengi wanaamini ni wavulana, si wavulana.
Naam, ni wavulana.
Sasa wanasema kuna wanawake pale, kuna wanaume pia.
Vijana wote. Vijana
Vijana ni both boys and girls.
Ni wote, Both gender.
So wanashughulikiwa wote katika hizi engagements, wote walikuwa wamehusishwa. So wakiwa pale wamehusishwa. So commission haisemi ati inaangalia tu vijana peke yake ama wanawake peke yake ama wanaume peke yake ama elderly peke yake. Inaleta kila Mkenya pamoja akuwe mjumbe wa amani.
Naam.
Yes.
Na nakumbuka tulikuwa na Kiarie pia nilikuwa, kwa hiyo Kiangalia miaka za Kiarie zimekwenda sana.
Hiyo shamra shamra ile. Lakini kuna kitu moja pia Irene amesema and I think it's very important. Nimesikia akisema sports is a powerful tool which promotes peace, tolerance and understanding.
Naam.
Manake pale hivyo mnacheza, lazima tukuwe na teamwork.
You have to work
Lazima kuwe na teamwork.
You have to have a teamwork pale.
Yes.
Then we need to understand. Nimefurahi sana ametaja the new sports that zilikuwa pale Camp Toyoyo Jericho, kwa mfano kabadi.
Mimi mwenyewe nilicheza kabadi.
Koko. Wewe ulicheza kabadi. And what was exciting ilikuwa it was a new sport.
Naam.
Na people were eager kutaka kujua na kuparticipate.
Kujua mchezo ni
So I think from Irene's pale nimesikia peace imetii, I think it was such a useful tool kuwaleta pamoja.
Naam.
Pili, nimesikia Irene amesema how sports cuts across gender. Kwa hivyo hatuna sports ya hii na sports ya hii.
Hii.
Sports cuts across religion.
Religion.
Huwezi sema ati Waislamu sijui dini fulani na dini fulani.
Miaka pia, age.
Tumesema age. Sasa sijui kama Ekadeli unaangalia miaka yako na yangu.
Ndio hiyo mfano mimi na wewe.
Mimi.
Ndio mfano.
So I think for me peace imetii from what Irene anaongea is a celebration of the fact that ile amani ama ile peace tumekuwa tukitafuta, ile roadmap ya 2 years ago ya 2020, it has been achieved. I think that's what I'm getting.
Yes. Actually, that's a celebration of the whole thing. It's about the peace. Election bila noma, the hashtag. It was election bila noma before, during and after elections. Sasa tushaipata. Sasa tunasema peace imetii.
Peace imetii.
Ndio sasa hizi activities lazima zifanyike na bado kuna zingine zinaendelea in most parts of the country. Hizi sasa ni zile tu tumefanya Nairobi, but commission iko kwa ground. Ipo site.
Iko site sasa.
Kwa hiyo sio Nairobi peke yake.
Iko site kabisa Si Nairobi peke yake.
Kwa hiyo kuna makaunti mbalimbali.
Mbalimbali. Zile engagement tutafanya, watu waangalie social media account zetu za NCIC, wataona zile engagement zenye ziko, zenye zinaendelea kuhakikisha that hii amani tumepata, we don't take it for granted.
Kuna hata Turkana, kuna Samburu. Naam.
Tutaisukuma na tuiendelee.
Naam.
Ifike kila every part of the country, kila mtu ajue peace imetii.
So I think
Alafu katika hizi hafla hizi zenye za sports engagement, vijana and the community at large walipata opportunity apart from the sports. Kama Kibera tulikuwa na youth officer alihamasisha vijana wote hapo kuhusu mambo ya hizi fedha serikali imetenga for the youth, About Uwezo Fund.
Imetenga kuwatengea vijana. Oh.
In hizi zote they got this information. So when we have all these engagements, we don't talk about sports only. There are so many things that tunahamasisha jamii inajua. Jericho, unakumbuka tulikuwa na Africa Cancer Foundation.
Kwa hiyo
Yeah, pale, yeah.
So the youth, the community inainformiwa hii mambo yote.
There was also awareness.
Yes.
Yeah, maanake, and thanks a lot to Africa Cancer Foundation because in between the sports walituhamasisha, they gave us a bit of awareness about various types of cancer, kujikinga, and how sports is a powerful tool Kumitigate some of these cancers.
Yes.
So I'm happy na pale coach kulikuwa na basketball.
Yes.
Na pia najua amjua huko pia kulikuwa na activity.
Na
Hebu tuambie huko, what were the key things pale?
sasa Korogocho ilikuwa ndio like the climax ya the events zenye tumekuwa nazo Nairobi so far.
Aha. Kumalizia sasa.
Sasa Korogocho kulikuwa na most amazing thing, there were reformed youth wenye wali come forward, walikuwanga wametumika kama walikuwa criminal gang leaders.
Yes.
Aha.
So these guys walikuwa wamereform. They came back to the community to talk to the young people, but that crime doesn't pay. You see, these
Aha.
Yeah.
young people walikuwa wanatumika sana sana na politicians.
Naam. Naam.
Asa.
You remember one Mr. Bernard?
Aha.
He was being used by the politicians to cause chaos.
Yes.
Unaona vile campaign ilikuwa inaendelea, anaambiwa organize your group, wanakuja wanarushia ule mwingine.
Vile mechacha.
So this guy alikuwa amereform. So these are the opportunities that the communities zilipata wakati wa kupata testimonies from those people,
Yeah.
Aha.
na zina mentor the young people kujua there is no pay in crime.
Na mtu kama Bernard na wenzake, what was good Ekadeli was, this is an ex-offender, this is a reformed criminal talking to the youth about his personal experience.
Naam.
Kwa hivyo hii sio Netflix, sio movie, anampatia personal experience zake.
Sio movie.
Experience.
Aha.
And I think those are the kind of interactions which sports bring people together, because unaona it was only through that kind of sporting that Bernard now got a platform kuwazungumzia.
Yes. Event.
Naam.
I think that was very, very, very powerful.
Nzuri sana.
Alafu pia I think pale Kibera, when you talk about the hizi ma youth fund,
Uwezo Fund hiyo amestaja hapa.
yeah, Youth Enterprise Fund, hiyo Uwezo Fund, hiyo unasema ile ingine ya CDF Fund na what fund, A lot of the youth, ile economic empowerment, I think they don't have ile awareness ama ile kujua where to go and look for help.
Yes. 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 Yes.
Aha.
Najua Ekadeli na ndugu zake, kuna wakati mwingine nakutanga pale cyber, eh?
Yeah. Yes.
Nawambia si tuangalie nini kinaendelea, ananiambia hapana, hapa tuna bet, hii ni betting site yetu, wanaekelea GG na nini.
Ehe, hii ndio betting site.
So I think for me, Irene, Peace Imetii, the 3 days tumeona Nairobi, sisi we are partners. Kuna shirika kama Fariji and others, na one of the key benefit I think niliona ni it also gives the community partners nafasi ya kushirikiana karibu na NCIC.
Naam, kuna mashirika.
Yes.
Aha.
Manake hapo awali kidogo tulikuwa tukisikia pia sisi NCIC kwa umbali, hatukuwa tukiona kwa ground.
Ah, hapana.
Sasa wakati hii walikuwa site,
Na walikuwa site, walituhusisha, tukacheza pale,
Hapo site.
walituhusisha na tukacheza na nini.
tukahamasishwa.
But I need to ask, manake is it a one-off engagement ama ni Peace Imetii ama ni hashtag ama ni kitu tutasikia moving forward?
Tutakuwa tukisikia sikia.
Unajua ndio tena isikuwe ni wakati hapa tu.
Ni wakati tu wa uchaguzi peke yake.
Vile umesema, roadmap kwanza ilitengenezwa kuleta pamoja washikadau
Naam.
Naam.
wa amani. Sasa hii haiwezi kuwa ni engagement ya siku moja na iishe hapo.
Aha.
Sasa na hizi event zote NCIC haiwezi kufanya hii kazi peke yake, lazima iwe na partners.
Naam.
Naam.
Kweli.
So kuhakikisha going forward hii hashtag haiishii hapo, ati sasa tumemaliza engagement, sasa Nairobi is done and dusted.
Aishi. Kwa hiyo
Aha.
Hapana, hizi ni engagements zenye zitakuwa and based on the availability of the funds.
kuna
Yes.
Unajua commission pia
Aha.
Yes, of course.
lazima iangalie
Naam.
Naam.
ikipata hizi na pia partners wakikuja ini wakiipatia mkono, hizi ni events zitakuwa zinaendelea. Ndio maana ilisema commission haisimamii ati sasa tumemaliza election tunyamaze. Ndio bado iko, ndio nasema iko site, bado kazi inaendelea,
Aha. Naam, iko site.
Naam.
Ushasema.
haiwezi enda kulala because inajua inataka hii injili ifike kwa kila every part of the country.
Ehe. Aha.
And sasa to engage the community, venye tulikuja Nairobi tukakuwa hapo tarehe 7, tukakuwa pale Jericho Camp Toyoyo, tarehe 8 tulikuwa Kibera Uhuru Grounds, tarehe 9 tukamalizia Korogocho.
Naam.
Naam.
Kuna area zingine wanasema NCIC wako wapi? Mbona hawajafika kwetu?
Kweli.
Bado hizo mikakati ziko zinawekwa na commission bado itaendelea kuwa kwa ground kuhakikisha hii injili ya amani ya Peace Imetii imeendelea tena sasa.
Kwa hiyo Kwa hiyo kuna mikakati mingi ambayo mtaifanya tukiendelea.
Ipo. Ipo. Yes.
Sio wakati tu wa uchaguzi.
Hapana.
Sio wakati wa uchaguzi.
Na tukizungumzia amani, je, ni ile amani ya wakati wa uchaguzi peke yake ama unajua kuna maeneo fulani ambapo watu hawatangamani vizuri ama hawasikilizani, tuseme uende katika bonde la Ufa ama kule Samburu, Pokot na Turkana, pale kuna vita huwa zinaendelea pale. Je, kuna mikakati ambazo mmekuwa mkipanga ama kuna mambo ambayo mmeshafanya kule ama mnatarajia kufanya kitu ama vipi?
Commission kazi yake ni hiyo kuleta uwiano na utangamano Kenya yote.
Naam. Naam, Kenya nzima.
So Kenya mzima. Sasa katika hiyo harakati commission iko na mikakati yake mingi, mimi mwenyewe hata siwezi nikaelezea hapa.
Naam.
But ile najua kwa sasa leo, kwa sababu tulikuwa show ya sports, nilikuwa naangazia hizi sports tumefanya
Naam.
Ndo hiyo.
Nairobi.
Naam.
But commission iko kwa ground. Kuna kazi mingi sana inaendelea. Hata wakati huu kuna watu wengi sana kutoka kwa commission wako kwa ground,
Naam.
Wako kwa
wana mambo ni amani, ni amani, na si amani ya uchaguzi peke yake.
Aha.
The reason as to why sasa ilifanya election bila noma ni kwa sababu mostly watu wana experience violence wakati wa elections.
Naam.
Yeah.
But si ati inashughulikia tu mambo ya violence wakati wa election pekee.
Aha.
Any form of violence, any form of conflict, commission inashughulikia hiyo. So katika hizo like those areas zenye umesema kuna so many things zenye zimefanyika zenye kama watu wanaweza angalia kwa hata publication za NCIC ama kwa social media handles zake ama wakiangalia wataona ile kazi commission imefanya.
Aha. Naam.
There are so many things like in Marsabit, Isiolo, wherever.
Naam. Aha.
Hizi engagement zote zimekuwa za kuleta amani, si ya amani wakati wa uchaguzi peke yake, amani throughout.
Naam. Kiarie na dada yetu amezungumza, amechangia, amesema, na Waswahili wanasema kwamba amani huwa haiji ila kwa ncha ya upanga, lakini hapa NCIC wapo, hatutumii violence, hatutumii, hatupigani nini, wamekuja kutuunganisha pamoja. Kwa hiyo hatutumii panga tena. Shukran za dhati NCIC. Tutapumua kidogo kisha tunarejea tuzame na dada yetu hapa Irene.
Everywhere, GBS.
Thank you for being with us. Thank you, our dear viewer. Karibu tena. We are having a very engaging conversation, Peace Imetii. We are talking about community engagement using sports. And thank you to NCIC. They have been on the ground. Tumeona kazi yao, election bila noma hashtag, 2-year roadmap, and na matunda ndio haya. We are enjoying the fruits of peace today. Dada Irene ametuambia peace ndio iko kwa ground for anything else kuendelea.
Naam. Aha.
Ile tumeona inauguration imeenda sawa, tumeona Supreme Court ruling imeenda sawa, tumeenda election zenyewe zimeenda sawa.
Naam.
One of the things ametaja ni the value of sports. Na sports has got values kama teamwork, has got value kama fairness,
Teamwork, kuna Discipline.
has got discipline, has got respect.
Naam.
Because when unacheza na yeye, I need to respect your space.
Tuheshimiane.
Heshima. And those four values are the found hata kwa peace. You find them in peace.
Naam.
You need to have Respect of your neighbor. Ile tu heshima ya ujirani. Umeona? You need to have teamwork. Umeona? Kadeli wananihepa hepa, lakini rafiki yangu, so teamwork. Tunafanya naye. So I think Irene ametuambia Peace Imetii is a conversation that itaendelea.
Naam.
It's not, sio ya one off.
Na katika show yetu leo hashtag ni Peace Imetii.
Peace Imetii. Kwa hivyo katika kumshukuru tena kwa dhati NCIC, kumshukuru Irene kwa kupata nafasi kuja kuungana nasi Jumamosi ya leo tarehe 17. Tunamuuliza tu what next. Unajua watu wanasemanga ndio shamra shamra,
Ehe, ndio hiyo tumemaliza uchaguzi nini na nini.
tumemaliza, tuna amani, ama tunafikiria tuko na amani, but pia kuna kuanga na ingine wanasemanga kudumisha amani. Kuna ile kuweka amani na kuweka, kuna kuweka amani, yani peace, yani pale kuwa na amani
Na kudumisha sasa amani.
Unaileta
Kuna kuleta amani na kisha kuna ule mchakato wa kuidumisha amani
unaleta amani,
peace, but iendelee.
sasa.
Kuidumisha, unajua kuidumisha. And I think from what tumesikia na Irene, that is where we are at.
Naam.
Kudumisha, tunasherekea kuweko kwa amani, iko tayari na tunasema tumeiona na matunda ndio haya.
Kuweko kwa amani ipo tayari, Ndo haya matunda.
Irene, kama tume, what are the plans going forward ya amani? Because tunataka 2024 labda inshallah kutakuwa na pia peace messaging, ama labda tutazima leo tukutane tena 2026 mwezi wa 10.
Naam. Kuna campaigns nini za
Kazi ya tume inaendelea.
Naam.
The reason as to why sahi watu wanaongea sana about the commission is because unajua wakati ilikuwa inaanza ni kama mtoto mchanga akianza kabla atembee aanze kukimbia. Sasa wakati NCIC imefika mahali inakimbia.
Naam.
Wakati wa watu hawako wanaijua. Sasa na hii hashtag elections bila noma ilifanya NCIC ikajulikana sana.
Naam.
Sasa wakati huo wote NCIC ilikuwa inafanya kazi. Lakini si watu wengi walikuwa wanaelewa inafanya kazi na wako wanafahamu hii.
Wanaitambua.
Sasa ndio maana sasa hii tunaenda grassroots. Kila mahali, kila kona, kwa sababu wakati ule lazima uanze baby steps pole pole.
Naam. Naam.
But saa hii commission iko tu, haijaisimama na
Naam. Naam.
Bado haijasimama.
haina mpango wa kusitisha kazi zake. Bado inaendelea na kazi na kazi mingi zitaendelea kufanyika huko mashinani, kila mahali, kila nchi.
Naam.
Kuna mikakati mingi imeweka pamoja ya kuensure that peace inaendelea na wanaendelea kuwa kwa ground.
Naam.
Aha.
So hiyo ni vitu mingi itakuja, watu watakuwa wanaangalia katika our social media handles and wherever, ndio wapate kujua nini inaendelea, kwa sababu ni mambo mingi sitaweza
Social Naam.
Na safari ni ndefu.
kuzungumzia hapa kwa show saa Ni ndefu.
Na safari ni ndefu. Lakini tena
Lakini kazi itaendelea ya kudumisha amani na kuendelea na hiyo hashtag yetu Peace Imetii. Like after every election, si ati ni time sasa mambo inanyamazia hapo, wataendelea mpaka to the next one, to the next, to the next. Na si election peke yake, nimesema ni amani, all sides of amani.
Tunadumisha amani kote.
Kwa hiyo ni kama uchaguzi ujao watu watakuwa wanajua kuna shirika ambalo linaendeleza injili ya amani, Peace Imetii, watakuwa wakikumbuka 2020.
Watakumbuka. Na labda pia sisi sasa tuzungumze kidogo kama washikadau, kama partners.
Yes.
Shirika la Fariji ni mmoja wao.
Naam.
Mandugu zangu kuna Alphonse ndugu yangu, Beno kwa ndugu yangu, DJ ile MC Mswaki, Toothbrush.
MC Mswaki.
Kwa hiyo leo mashirika ni mawili,
Kina
Leo mashirika tuseme tu hii labda tu tunawakilisha mashirika ambayo mengi ambayo NCIC imewashika mkono.
Fariji. Naam. Kwa hiyo katika NCIC kuna mashirika ambayo yako pale.
Washikadau.
Na
Washikadau. Na
Katika hiyo kwa hawa washikadau sana sana mi nazungumzia hawa tumekuwa nao katika hizi sports tumekuwa nazo Nairobi. Tumekuwa na Fariji, akina Kiari, tumekuwa nao Camp Toyoyo.
Fariji.
Tumekuwa na Ben Amani Kibera.
Beno. Amani
Naam.
Ndio wamesimamia pale
Kibera.
Amani Kibera.
Kibera. Tumekuwa na Mr. Mdhama na Alphonse, hawa ni wa Korogocho.
Naam.
Korogocho pale St.
St.
Pale St.
John's St.
John's.
John's Sports Center.
St. John's. Yeah.
Hao ndio mashirika tulikuwa nao. Walileta wenzao pia wengi sana ambao siwezi nikawataja hapa, mashirika yes,
Naam. Mashirika mengine kama Ekadeli.
Ehe.
Tulikuwa pale jamani.
walikuja.
Ukacheza kabadi ya Kadeli.
Sasa Sasa hawa walikuwa ni kama ni ndio sasa mobilizers, but wako na wengi nyuma yao. Sasa hao ambao walifanya hizi events zikakuwa successful.
Aha, naam. So nafikiria pia niseme tu labda upatie mfano wa shirika kama Fariji. Kwa mfano, ile nafasi labda walipata ya kuleta watu kutoka ward at ward level. Labda kama ile tu kama Makadara constituency iko na ward tatu, Viwandani, Harambee, Makongeni. Ile kuleta watu tano hapa, watu saba hapa, watu sita pale, hao ndio ilikuwa madhumuni kuu. Unaona sasa NCIC, maanake labda hao walirudi wakakuwa brand ambassadors. Walikuja wakasikiza, wakashiriki, they participated na hata hizo mchezo waliporudi kule kwao. Sasa NCIC pia ilipata new ambassadors.
Naam.
Umeona?
Ya kuitangaza.
Ya kulitangaza injili la amani.
Na imefika mbali NCIC.
Na imefika na whatever.
Hata kuna post ambayo niliposti ile wakati tulikuwa tunaenda kule Camp Toyoyo, NCIC peace nini, na mtu akaniuliza NCIC inamaanisha nini? Japo sikuwa na ufahamu zaidi ni national nini na nini. Nilimwambia tu ni shirika la kudumisha amani, tumeenda kule kudumisha amani. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wameanza kufahamu.
Kufahamu. Na labda hata njia nyingine, labda na Irene labda atatusaidia, manake watu wengi wanajua jina NCIC.
NCIC.
But the truth is they don't know the full names.
The full name.
Sijui kama labda ushakumba, sijui ushapata hiyo maswali labda.
Ipo. Kuna wengi hawaelewi NCIC inasimamia nini. Pia wengine wanafikiria NCIC ni maybe ni shirika la
Kansa, unajua kuna C pale.
Wanafikiria wengine ni insurance ama ni nini, but NCIC inasimamia National Cohesion and Integration Commission.
Cohesion.
Aha.
Yes.
Nzuri.
Na labda tu strategic plan, manake Irene mbona amejihami vilivyo.
Naam.
Strategic plan yao ilipata kuchungulia hapo awali, na kwa kweli inaonyesha hii si shughuli ya siku moja.
Aha, naam.
Wajua wanasemanga safari ya kesho hupangwa leo.
Na wanasema kwamba safari ndefu huanza kwa hatua moja.
Kwa hatua moja.
Walianza 2020. Sasa hivi tuko 2022 na
Hata walianza ile roadmap ilianza, hiyo roadmap ilianza election bila noma 2020.
Naam.
Sasa tuko 2022 Na matunda ndio haya, matokeo ndio haya.
2022.
Je, Peace imetii? Tunataka tuzungumze kidogo tu, manake ni sports sugu na tunazungumzia kispoti.
Naam.
Haya michezo, manake ili michezo ambazo kama sasa pale kabadi, koko, Chukuball ambayo
Koko.
Seven aside.
Seven aside ile pale Kibera tuliona seven aside pale Na basketball pale niliona pale Korogocho tulikuwa na basketball pale na whatever.
Kibera tulicheza seven aside. Rugby.
Naam.
One of the things which Peace imetii na labda itatoka kwetu kama washikadau back to Irene na watu wake akirudi ofisini ni labda kukuwa na hii nini ya spoti more and more. Najua kuna strategies nyingi hapa na pale, Spoti.
Lakini spoti ni mojawapo ya njia nzuri.
Njia manake Irene alikuwa pale Camp Toyoyo tarehe 7. Leo ni tarehe 17.
Naam.
10 days later. Lakini bado ukienda mtaa bado wanasema na wale watu walikuja kutufundisha Walienda wapi?
Walienda wapi? Watarudi lini?
Watarudi lini? So I think kwangu na hii labda tunazungumza kama Amani Kibera, mashirika mengine ambayo yanahusikana na sports, Nafikiri pia sisi ni nafasi mwafaka turudi pale NCIC, tuketi nao chini, tujaribu kutafuta ni wapi tutapata hela senti hapa na pale, tuzidishe this kind of engagement, that kind of seven aside, that kind of basketball, koko na kabadi. Isiwe then watarudi pale Jericho 2023 mwezi wa 9 ndio watakuja tena kucheza kabadi.
Naam.
So nafikiria upande yangu tu kidogo kwa kuchangia ni kitu pia sisi ambao tuko mashirika ambayo yako chini. Manake NCIC Irene amesema hawezi tembea, yani wako kwingi na wanatutegemea sisi. Kwa hivyo labda ningeomba Ben Oko, Amani Kibera na mashirika mengine pia sisi tuanze kutafuta wafadhili ama watu wa kutushika mkono ndio tusaidie NCIC kazi.
Naam.
Ama Irene unaonaje hapo?
Ndio, NCIC nilisema hapo awali, haitafanya kazi peke yake, Lazima iwe na washikadau.
Peke yake. Washikadau.
Na kazi mingi commission imefanya pia imechangiwa sana na washikadau. So na bado tunaendelea, ndio tunahimiza tupate washikadau wengi wakuje tueneze injili ya amani. Na ndio maana tunasema tukienda kama hiyo community engagement, wale vijana wale wamama wamekuja pale, ndio tunawahimiza mkirudi, msiende kunyamazia haya mmejua hapa leo. Enda back to the community, ongelesha jamii yenu. Ukiongelesha watu watano na wewe umeongelesha watano, sasa unaona kikundi kinaendelea kuwa kubwa, kila hiyo amani inaendelea kuenea kila mahali. Ni kama pia shirika commission iko na kama kwa mashule iko na hizi clubs za Amani Club. Hizi ni za kuencourage watoto right from the school waongele, wajue mambo ya amani.
Nzuri sana.
Pia wakienda pale in their communities, they take the message. So you see this thing haitafanyika ati ni commission peke yake. Lazima ikuwe na washikadau kila pembe ya nchi, ndio amani iweze kuenea na watu wajue umuhimu wa amani ni nini. Yes.
I think hapo hivyo Irene ametupatia tena wasia nyingine. Unaona pale mtaani tuko na vijana mnasemanga spoken word.
Yes.
Unajua wasanii hawa wasanii Wasanii wa Bambe wale
Kuna wasanii pale.
Kama huyu mwenye tumekuwa naye pale Kibra anaitwa Aruna, Aruna the Sun.
pale Kibra, utaje ule Kibra. Ehe. Unaona pia ile apige ile spoken word.
Sasa anapiga show moja mzuri sana hiyo spoken word akiongelea juu amani, amani ni tamu. Anasema amani ukikula hata huwezi maliza, ni tamu sana.
Ni tamu sana.
Wakiongea hivyo
Bas, so unapata ndugu yangu ya Kadeli akirudi pale tena Baragoi pale, alafu akuwe tena ni usanii ile spoken word pale, atembee pale wiki mbili tatu. Niliona huyo pale Kibera ilikuwa tamu sana.
Sana.
Amani clubs in schools. That is a powerful one. Manake Unahimiza watoto, unaanzisha watoto wakiwa wachanga, wakiwa sasa, sijui labda hashtag hii alama ya reli hii peace imetii, tungeliomba na labda tu kama tu washikadau, labda ikuwe officially ama ikuwe rasmi, ikuwe adopted venye election bila noma ilikuwa adopted.
Amani clubs.
Kisa na maana itazidi kuwaka akili ya watu that peace imetii, imekubalika, amani imekubalika.
Naam. Manake spoti Amani Club, Amani Club inahusisha sana spoti, tukisema na burudani kama ni music, hiyo spoken word amesema. Kwa hiyo si spoti peke yake. Kwa hiyo spoti na hiyo kitengo Usanii.
Usanii, arts. Usanii.
Usanii. Kwa hiyo ni mojawapo ya nguzo mbili muhimu ya kuunganisha watu pamoja na ni nyenzo ambazo NCIC wanazitumia kwa sasa. Na mojawapo Amani, nimeisikia kwa sasa hivi Amani Club.
Amani Club hii inahusika sana na mashule. Iko pale primary school, high school na colleges. Hii ni ya wanafunzi.
Wanafunzi.
Kuwafunza wakiwa pale kwa institution. By the time wanatoka nje, wamejua hii maadili, wamejua hizi values, wamejua mambo ya amani. Already they are now peace ambassadors. Wakikuja nje in the community, wanajua mambo ya amani. Yes.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho kinahusishwa
Bado wakiwa
wakiwa wachanga. Kwa hiyo kufikia mwaka labda wa 2032 tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa kina ule ustaarabu na utaratibu wa na wakati wa uchaguzi.
Naam.
Nzuri sana.
Wacha uchaguzi, maanake pia kuna ile Vision 2030. Ile Vision 2030, there is a pillar called social pillar. It is made up of three pillars. Yeah. Kuna ile inaitwa social pillar. And one of them, peace is one of a key in them. Because without peace, hata biashara yako huwezi fungua duka.
Haipo.
Without peace, hata hakuna kitu kinaweza endelea. Kwa hivyo watu sema kwanza amani, amani mtaani. Kulikuwa na hashtag nyingine inaitwa amani mtaani, wengine wanasema amani ndio biashara. Maanake amani ndio inafanya inakupatia that environment.
Biashara.
Nafikiria upande yangu, Bwana Ekadeli, leo nimeridhika. Leo nimejifunza peace imetii hashtag na tumeona community engagement through sports. Hiyo wiki, hizo siku tatu tumekuwa nazo na NCIC, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9.
Jericho, Kibra na Korogocho hapa Nairobi nimeona matunda, na nazidi kuona ambassadors walikuwa kila pale kulikuwa na watu 50. 50 Jericho, 50 Kibra, 50 Korogocho. Na hao natumainia ni ambassadors ambao wanaenda kukita mizizi, kueneza Kule mtaani.
kule mitaani. Aha, japo muda umeenda kidogo. Irene, tuambie watakupata wapi shirika haswa NCIC, watalipata wapi?
Naam.
NCIC iko kwa social media. Social media handles zake ni katika Twitter ni NCIC_Kenya na kwa Facebook ni National Cohesion and Integration Commission. Na tuko na toll free number hii mtu anatuma SMS, na kuna wale Wakenya wamepata peace messages from the commission. Hii wanatuma message to 15666. Hiyo ni toll free number ya kutuma messages.
15
15
666.
Kwa hiyo mtazamaji unaweza kwenda kule, amesema kwamba IG nimesikia NCIC Kenya, na vile Facebook NCIC Kenya, na Twitter NCIC underscore Kenya. Kwa hiyo unaweza kwenda pale mzungumze nao na itakuwa nzuri. Nimeridhika pia mimi Kiarie, na nazidi kuombea NCIC waendeleze injili yao, na huenda tukapatana tukaeneza injili pamoja.
Sisi kama mimi na wewe Kadeli, tunashukuru NCIC kwa kutuletea kabadi na koko, manake hao ndio walituletea hiyo idea ya kuwa na michezo badala
ambazo pia hatuzifahamu.
Hatuzifahamu na tukazileta kwa pale hivyo Camp Toyoyo, tukaona wamefurahia.
Naam, kando.
Kwa hivyo mimi kwangu pande yangu kaka Kadeli ni kulishukuru tume kwa kuleta michezo kama koko, kabadi na tchoukball ambayo pia sisi kama washikadau, kama wenyeji wa huko, tutazidi sasa kuyacheza na tutakuwa tukiwasiliana na NCIC kuambia ile mbegu mlipanda.
Naam. Nzuri sana.
Nzuri.
Kwa hiyo nashukuru kwa ujio wako Irene, huenda tukapatana tena, manake Kenya ni kubwa lakini tutapatana. Tunazungumza kuhusu amani na tutashirikiana, tutafika nyanja mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Una lingine la ziada tukitoka?
Langu tu ni kuwashukuru kwa kupa tume hii nafasi ya kuzungumza na Wakenya. Na pia kwa washikadau wetu tunaambia bado tu kazi ipo, tuendelee kushirikiana na tuendelee kufanya kazi. Na wale peace ambassadors wetu msilale, bado endelea na kazi ya kueneza amani. Na wasikilizaji na watazamaji muendelee kusikiza Sports Sugu.
Naam.
Yes, na kutazama.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo home.
Bas, hapo sasa.
Nzuri. Ameshasema Irene, kazi ipo, kwa hiyo safari ni ndefu na tutaendelea kusafiri pamoja kwa lengo la kueneza injili ya amani. Sisi tunaondoka kwa sasa, tutapatana tena wikendi ijayo, lakini kuna kitengo chengine cha Sports Sugu Extra, kwa hiyo usikae mbali.